Mambo ambayo yanafungamana na kaunti ya Nairobi, tutazungumzia uongozi na vile vile bajeti. Kwenye studio tukiwa naye Alex Manyasi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, na vile vile tunaye Mary Arivisa ambaye ni mwakilishi wa mbunge wa kaunti ambaye ni mteule. Wataweza kutuambia mambo ya kaunti yanakwenda vipi? Kuna wale ambao wanakosoa uongozi, kuna wale ambao wanasema pengine iko sawa. Tutaweza kujua yanakwenda vipi na hii bajeti ambayo imetolewa na mambo ambayo yamewekwa, ada zilizopunguzwa na zile ada zilizoongezwa. Je, zitaweza kumfaidi mkazi wa Nairobi na Kenya kwa jumla? Karibu sana wageni wangu.
Asante.
Karibu sana Bwana Alex Manyasi na karibu sana Mheshimiwa Mary Arivisa.
Asante.
Nitaanza na mheshimiwa atuambie kwa jumla anafikiria uongozi wa kaunti uko vipi, mtazamo wako. Hivi majuzi vile vile ujipata pabaya chini ya uongozi wa gavana, na utatueleza kidogo kuhusiana na hiyo na utuambie uongozi unakuridhisha ama kidogo kuna utata.
Mimi siwezi kusema uongozi wa Nairobi ni mzuri ama ni mbaya. Wakenya wenyewe vile wanateua wanapata kile wanataka, kwa sababu Wakenya wenyewe ndio walienda katika hali ya elections wakamteua governor. Kwa hivyo governor ni governor wetu ambaye anaitwa His Excellency Governor Sonko. Governor ni mwanadamu kama mwanadamu wengine, ako na hali yake ya kuwa juu, anasaidia. Kwa mfano, ako kwa rekodi wa kusaidia wasiojiweza zaidi kwa hii kaunti yetu kuliko watu wengine. Kwa mfano, kama kuna hali ya moto na nini, yeye ni wa kwanza kufika hapo. Hivi jana juzi kulikuwa na kubomoleaji wa vibanda hapo karibu na Jamhuri Estate.
Woodley.
Alikimbia hapo na mambo sasa yanaendelea vizuri. Kwa hivyo hayo ni mazuri yake, na pia kuna yale ambayo ni weakness, yani yale yanamshusha chini, ambayo Wakenya wote wale walimteua, kwanza watu wa Nairobi walimjua, hajawahi kupretend. Yeye ni mtu wa kuongea kila anaona na ni mtu wa kusema vile vilivyo. Kwa hivyo mambo imekuwa hivyo hivyo. Na mimi pia nimekuwa mtu wa kumkosoa, na huku kumkosoa sio ati namdharau ama ni kutomheshimu. Mtu akiwa gavana wako, mimi ni mtu ambaye nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, na ukiwa na mkuu wa shule lazima aheshimike, na hiyo ndio hivyo, yeye ni mkuu wetu na lazima tunamheshimu. Lakini pia kazi yetu kama ambao watu wameteuliwa kuwa katika kaunti ya Nairobi, tumeteuliwa ili tupate kumkosoa, tupate kumpatia motisha na tuendelee mbele ili watu wa Nairobi wapate mambo mazuri kuliko vile yalivyokuwa hapo mbeleni. Kwa hivyo ako na weakness zake na ako na pale ako mzuri. Na kuna weaknesses zingine kama saa hii sisi tungependa awe akiteua ateue naibu. Kwanza sisi kama watu wa ODM hiyo tunamhimiza kama yeye governor, kwa sababu ukiwa na msaidizi, wale wako katika ndoa wanajua kwamba watu, Biblia pia inasema watu wawili wakilala pamoja, mmoja anaweka mwingine joto. Kwa hivyo hatusemi hiyo ni ya mambo ya kulala pamoja, lakini yani inasema kwamba kuna usaidizi ukiwa na naibu. Kwa hivyo sisi tunamtia moyo na motisha ya kwamba aweze kuteua msaidizi wake. Pia kumekuwa na majukumu mengine, amekuwa na shida pale na pale ambapo kuna uteuzi mwingine bado hajateua, na huo pia sisi kama watu wa ODM ambao ndio chama kikuu cha upinzani hapo, tunamhimiza pia awe na CSS na wale wakurugenzi wake wakuu wawe hapo na wafanye kazi pamoja, kwa sababu kile tunataka watu wa Nairobi wapate huduma nzuri na wafanyiwe kazi vizuri, kwa sababu hao ndio walituteula kuwa hapo.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Kidogo pengine umekwepa kuzungumzia kisa ambacho kilikupata hivi majuzi, umekizungumzia tu hapa saa hii. Kwa ufupi tu.
Mike, nilikuwa kwa television nikisema ya kwamba tulienda kwa ofisi yake na alikuwa katika hali yake ya sikujua, hata saa hii sikuelewa ni nini. Lakini nilikutana na yeye juzi na nikamwambia nimemsamehe. Na mimi kama Mkristo nikisema nimemsamehe, it is unconditional.
Nimemsamehe, nimemwachia Mungu na natarajia kwamba Mungu atafanya kazi katika moyo wake ili awe kiongozi ambaye ataendelea kuwa mzuri zaidi, kwa sababu kijana wake ndiye alinirukia. Na yeye pia alikuwa aliniambia nitoke, na huyo kijana akafikiria nimemkosea mtu wake. Kwa hivyo hiyo ilikuwa hivyo, lakini nimemsamehe.
Asante sana.
Yeah.
Na tutakuja kwako Bwana Alex Manyasi. Wewe ni mtaalamu mambo ya uongozi. Uongozi wa kaunti unakuridhisha?
Ni vigumu kusema kama uongozi wa kaunti kwa sasa unaridhisha ama bado, kwa sababu ni muda mfupi sana ambao Gavana Sonko amekuwa katika ofisi. Lakini kufuatiliza ile jambo ambalo mheshimiwa amesema, kuna jambo moja tofauti kati ya, by the way, Gavana Sonko na gavana aliyepita Kidero ni tofauti sana. Sonko anajua mambo ya watu wa chini, anaelewa matatizo ya watu wadogo. Gavana Kidero naye alikuwa anaishi dunia nyingine tofauti na ile ambayo watu wa Nairobi wanaishi. Kidero hungemweleza mambo ya vitongoji duni kwa mfano akaelewa. Hungemweleza mambo ya watu kutembea akaelewa. Lakini Sonko kwa njia nyingine anaelewa mambo ambayo mtu wa chini anapitia. Lakini baada ya kusema hiyo, nafikiri ni muhimu sisi wote kujua ya kwamba Nairobi ni mji mkubwa sana katika kanda hii. Nairobi ni kama headquarter ya kanda nzima. Kenya, Nairobi inachangia 60% ya uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mambo ya Nairobi ni muhimu sana kwa nchi hii na ni muhimu sana kwa kanda hii. Kwa hivyo mambo ya hili jiji ni mambo ambayo lazima tuiangalie katika muktadha huo. Sio kusema ya kwamba watu labda wa kijiji fulani ama watu wa mtaa fulani wanafaa kufaidika kivipi, lakini anafaa kuiangalia kwa muktadha wa hali ya juu kidogo, ili ya kwamba tuweze kuweka Nairobi katika hali ambayo inafaa kuwa.
Naam.
Na tukitazama hivyo inamaanisha ya kwamba kuna mambo fulani ambayo lazima tuyafikirie tofauti. Mambo ya usafiri lazima tufikirie tofauti na kutoa Mkenya Kayole kuja town. Ipite iwe ni mtu akitoa mizigo zake Mombasa zikipita Nairobi, kama kuna msongamano wa Nairobi, hiyo inamaanisha nini kwa mtu ambaye anafanya biashara?
Tutakuja kwa hilo swala la msongamano, hili kuwa tu ni kuhusiana na uongozi wake. Mfano, mtu ambaye anafanya kazi na gavana, unaweza amka kesho hauna kazi. Na hii ya kupewa kandarasi ya mwezi mmoja, kutoteua naibu gavana, inaathiri vipi utendakazi wake?
Hiyo nayo kweli. Kwa mfano katika ile hali yote ya kufanya kazi, mtu anafaa kuwa na, kwa Kiingereza tunaita security of tenure. Hata kama hujapewa muda wa miaka 5 kuambiwa kwamba lazima miaka 5 iishe, lakini mtu anafaa kuamka kesho akijua kwamba kesho niko na kazi ya kuifanya na niko na kandarasi ambayo inaniruhusu kufanya kazi. Isipokuwa hivyo inakuwa vigumu kidogo mtu kufanya maamuzi katika ofisi yake. Kwa hivyo ni vyema na pia ni vizuri kuhimiza gavana ya kwamba akaweze kuwapa haswa ma-CEC wake kandarasi ambazo zinaweza kuwa za muda ambao inaweza kuwaruhusu kufanya kazi bila uoga, bila kujua kwamba kesho nitakuwa na kazi au la.
Naam. Naam. Naam.
Tunajua kwamba alikuwa anafikiria amewapatia kandarasi mwaka mmoja ukaisha, akaongezea nafikiri mwezi mmoja ambayo nafikiri inaisha, na ni vyema ya kwamba hawa watu kama ni mtu anafanya kazi vizuri apewe kandarasi afanye.
Naam.
Kisheria gavana ana sheria ya kumuondoa akitaka. Kwa hivyo sio lazima akiwa na miaka 5 hawezi kukaa miaka 5 ishe akifanya kazi ambayo si sawa. Kwa hivyo hilo ndilo jambo labda gavana anaweza fanya, na wale washauri wake wanafaa waweze kumsaidia ili ya kwamba kazi anapoifanya iwe ile nafasi ambayo inaweza kumsaidia, isiwe kila wakati anafikiria mambo ya waziri fulani atafanya kazi namna gani ama kandarasi yake imeisha.
Naam.
Iwe ni wakiwa katika ile kabineti yao ama kikao chao wanafanya kazi wakijua kwamba pia unajua ukiwa na mipangilio katika ofisi, kuna mipangilio ambayo tunaita ya muda mfupi, kuna ile mipangilio ya wastani na kuna ile mipangilio ambayo ni ya muda mrefu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiwa na kandarasi yako ya muda mrefu, pia unafanya kazi ukijua ya kwamba Mwaka ujao tunapangia kitu fulani, miaka 5 baadaye tunapangia vitu fulani.
Utafanya kazi vizuri. Naam. Kweli kabisa. Na tuzungumzie bajeti. Mheshimiwa, ulipitisha bajeti ya shilingi bilioni 34 ya mwaka 2018-19. Unahisi kwamba inaridhisha ama kulikuwa na mapungufu? Kabla tuzungumzie mambo ada ambazo ziliongezwa na kupunguzwa.
Hiyo bajeti ilikuwa na upungufu kwa sababu tumekuwa na hali ya hatumeet target ya kupata mapato ambayo yanatakana yaendeshe mji wa Nairobi na pia yaendeshe nchi nzima kama vile tulivyoelezwa na mwenzangu hapa. Kwa hivyo hiyo budget tulikuwa tumetengeneza budget kubwa kidogo, lakini tukairudisha, tukaipunguza.
Mkaipunguza. Mlikuwa mmetengeneza ngapi kwa mtazamo wako, ngapi ndio ingefaa?
Nafikiria ilikuwa karibu budget ya bilioni 36 hivi tulitoa kiasi yeah.
Bilioni 2. Naam.
Kwa hivyo vile tumeelezwa na mwenzangu, mji wa Nairobi si mji tu, ni mji ambao Wakenya wote wanategemea. Mji wa Nairobi ukienda chini katika hali ya mapato, nchi nzima inaathirika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii budget ambayo tulipitisha imekuwa ngumu kwa sababu vile uchumi umeenda chini nchi nzima, pia Nairobi iko hivyo, na hiyo budget hatujaendelea nayo vizuri, inakuwa ngumu hapa na pale.
Naam. Naam. Kama wewe mtaalamu wa masuala ya uongozi, kwa mtazamo wako hiyo bajeti inatosha? Kwa sababu kwa upande wako unaweza sema pengine kuna pahali ambapo tunaweka pesa ambapo hapafai na kuna pahali ambapo tunatoza pesa ambayo tunaweza toza zaidi. Hiyo bajeti inatosha ama haitoshi?
Inategemea na mtazamo ambao utakuwa nao kuhusu bajeti, kwa sababu bilioni 34 ikatumiwa vizuri inaweza ikasaidia Nairobi. Kuna zile sekta ambazo tunaweza sema zinahitaji fedha zaidi ili ya kwamba zikaweze kuendelea. Zile bilioni 34 ambazo mheshimiwa alipitisha ni za kuweza kufanya ikawa rahisi kufanya ile kazi ambayo watu wa Nairobi na mji huu unahitaji.
Naam.
Kwa hivyo kwa Kiingereza tunaita priority areas.
Naam.
Ni sehemu zipi ambazo Gavana Sonko anafaa kuweka maanani sana ili ya kwamba Nairobi ikaweze kubadilika.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna mambo kadhaa tu, si mengi sana. Na uzuri tena Nairobi ina nafasi ya kuhudumiwa na national government sana, serikali kuu. Kwa hivyo kukawa na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na serikali kuu, itakuwa rahisi kwake kupeana huduma kwa watu wa Nairobi.
Naam.
Kwa mfano, kuna vitu chache kama uondoaji wa taka, mambo ya msongamano wa magari Nairobi, mambo ya kuhakikisha kwamba watu wakitembea katika mji wa Nairobi wanahisi ya kwamba hawaoni ni kama wataibiwa mali zao.
Wacha nikukatize kidogo. Umezungumzia taka, nitakuja hapo kwa sababu kuna shule mbalimbali zimepunguziwa ada kuanzia shilingi 6,000 hadi shilingi 65,000 kulingana na idadi ya wanafunzi katika hiyo shule. Iwapo serikali ya kaunti ilikuwa inatoza shilingi tuseme 65,000 na kulikuwa na tatizo la taka Nairobi, ikishaondolewa itakuwa vipi kwamba Nairobi itakuwa safi? Najua mheshimiwa utaingilia hapo, wacha tumalize na Alex.
Jambo la kwanza ni jukumu la kaunti kuweza kuondoa taka. Tukiangalia wakati ambao umepita, taka ilikuwa nyingi Nairobi kwa sababu ya jambo moja ama mbili. Jambo la kwanza, Nairobi iko na zile kampuni ambazo zinazoa taka nyingi sana kushinda Shanghai China, ambayo Shanghai inashinda katika idadi ya watu, inashinda Kenya katika idadi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, hiyo ni Nairobi peke yake.
Naam. Na hiyo ni Nairobi peke yake. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha Nairobi inalipia fedha nyingi sana kwa kazi ambayo haifanyi.
Naam.
Kwa hivyo jambo ambalo linafaa kufanywa ni kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zinapatikana zimefanya ile kazi ambayo inafaa kufanywa.
Naam.
Kwa mfano, najua hilo ni jambo ambalo wamebadilisha. Sasa utalipwa kulingana na ile taka ambayo umefikisha mwisho na sio kulipwa kulingana na ile taka ambayo umechukua. So ile ni strategy moja ya kuhakikisha kwamba taka inachukuliwa. Jambo la pili, Ni kama vile nilisema awali, ni jukumu la kaunti kuhakikisha kwamba taka imechukuliwa, na ile coordination ya kuhakikisha kwamba kila takataka inayochukuliwa inafika mahali ambapo inafaa kufika. Itasaidia kuhakikisha kwamba taka haiondolewi mahali pamoja na kutupwa mahali pengine. Jambo la pili ni vyema kujua pia ile taka tunaichukua, ikiwa tutaitafutia ile taka ikawa rasilimali, ili ya kwamba tunapoichukua tunaweza itumia ikawa kama kitega uchumi kwa watu ambao wanatafuta kazi, ile kitu tunaita recycling, ili ya kwamba ikawa ile taka inapochukuliwa inatengeneza kazi, na hiyo pia inaweza ikawa inatengeneza ile hali ya kujua kwamba tuna expand ile uchumi wa Nairobi, ili ya kwamba tukaweza kupata fedha zaidi kupatikana kwa ile taka ambayo tunachukua. Kwa hivyo taka tukiangalia ikawa kama rasilimali, tunaweza tengeneza fedha zaidi kwa watu wa Nairobi, na vile nilisema kama uchumi wa Nairobi ni 60% ya Kenya hii, inamaanisha kwamba zile fedha ambazo ziko Nairobi ni nyingi sana, na watu wa Nairobi wanahitaji tu kupewa ile motisha na ile environment ambayo ni nzuri, wanaweza fanya kazi na Nairobi inaweza pata fedha nyingi sana.
Naam. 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 Na Mheshimiwa, kuhusiana na suala hilo la taka kwa dakika moja tu alafu tupate mapumziko.
Takataka Nairobi, Mheshimiwa Governor amekuwa mstari wa mbele na MCAs wetu wale wako elected, yani wa wards.
Naam.
Wameanza na vijana wa hiyo area, na pesa zingine wa hawa vijana wanapewa ili wa own the area, wawe katika hiyo ward na kusaidia kuzizua hizo takataka na ziwekwe huko pali zinatakikana. Na pia kama county najua kuna mpangilio wa kupata hiyo recycling, yani hii ya kuchukua takataka na kuitengeneza iwe mbolea, iwe vitu vingine, makaratasi mengine yatengenezwe ili yawe ya kuenda choo na kadhalika. Kwa hivyo kuna hiyo mpangilio. Naona county inaendelea na Nairobi haiko vile ilikuwa mwezi uliopita, iko afadhali. Kwa hivyo nafikiria tunaendelea vizuri. Na pia mambo ya hawkers washatolewa mjini wakati huu, hao ndio walikuwa wanaleta takataka nyingi sana hapa mjini.
Naam.
Kwa hivyo vile hawkers wametolewa, hao pia wamesaidia ili Nairobi iwe na usafi.
Naam.
Na pia
Naam, tutarejea baada ya mapumziko mafupi mno. Tumalizie halafu tuzungumzie swala la ada ya kuegesha magari kwa sababu imepunguzwa kwa shilingi 100. Sasa ada kuanzia shilingi 300 itakuwa ni shilingi 200. Je, itasaidia ama kuongeza msongamano wa magari hapa Nairobi? Hayo yote ni baada ya mapumziko. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejea na mjadala. Usiende mbali.